Asalamu alaikum, Hassan mwana wa Ali hapa, na ni usiku na nasubiri kutizama Man U dhidi ya Arsenal. Lakini tunazidi kujifunza Kiswahili wakati wa likizo. Nyie wanafunzi najua mpo likizoni, lakini tujifunze kuimarisha Kiswahili, na huyu ndiye mwalimu wa Kiswahili. Kamusi ya Kiswahili Sanifu Tuki, na umeona hapa imeidhinishwa na KICD na ni ya Oxford. Leo katika matamshi utamsikia jamaa anasema yule ni mdosi. Mdosi kwa maana tajiri yule, wanasema sana vijana. Lakini sijaliona neno kama hilo katika Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu neno lilopo njoo ni mdoshi. Mdoshi. Sasa mdoshi unaambiwa ile sehemu ya kuwekea miguu kama vile katika cherehani au baiskeli. Umeona ile sehemu ya kuwekea miguu katika cherehani au baiskeli ndio inaitwa mdoshi. Kiswahili sanifu bwana, kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, maana ndiye mwalimu wa lugha huyu. Neno ni mdoshi. Mdosi ni wewe bwana.